Hapa baadhi ya vifaa vifanye
Imekuwa ni ya kuchajisha kila siku, unaona.
sawa sawa.
Kumbe bora tungetamani hata siku moja tupate hata ka generator hata ka lita 2 au ka lita ngapi, ili kurahisisha na usafiri. Unaona, changamoto ya pili ni usafiri.
Usafiri.
Kwa hiyo ni kukataliwa tu kwenye magari, hamna mahali pa kuweka mizigo yenu, hamna mahali pa kuweka, yani unakuwa una yani kila mtu anakuwa kapande ile gari, ukifika kwenye ile gari kapande ile kule, kapande ile kule, unaona. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa wale watu ambao wanaowasaidia kuwaongoza.
Ni siku njema ya wanawake ambayo Mungu ameiteua. Ndio.
Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliungana na wanawake wenzake wa Tanzania kusherehekea siku hii ya wanawake, na akawataka wanawake muungane, muwe na nguvu, mfanye kazi kama vile unavyofanya hapa. Leo hii ukitaka kuzungumza na rais wako, una lipi la kumwambia Mama Samia?
Mama Samia, yani jambo la kwanza ambalo mimi ninapenda nimwambie, kwanza ni kutujali sisi walemavu, hususan wanawake. Kwa vile yeye na yeye ni mwanamke na sisi walemavu, kuna wanawake walemavu, atujali na sisi atutambue kwamba kuna uwepo wa watu kama hawa na wanaweza kupitia yeye. Na tunaahidi kwamba tunaweza tukiwezeshwa.
Hapa baadhi ya vifaa vifanye
Imekuwa ni ya kuchajisha kila siku, unaona.
sawa sawa.
Kumbe bora tungetamani hata siku moja tupate hata ka generator hata ka lita 2 au ka lita ngapi, ili kurahisisha na usafiri. Unaona, changamoto ya pili ni usafiri.
Usafiri.
Kwa hiyo ni kukataliwa tu kwenye magari, hamna mahali pa kuweka mizigo yenu, hamna mahali pa kuweka, yani unakuwa una yani kila mtu anakuwa kapande ile gari, ukifika kwenye ile gari kapande ile kule, kapande ile kule, unaona. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa wale watu ambao wanaowasaidia kuwaongoza. Kama unavyomuona huyu mdada huyu yupo kwa ajili hiyo ya kutusaidia sisi, kutupeleka mahali kama labda kuna mwingine anahitaji, labda kuna mwingine hayupo hapa, wako wawili wa kutusaidia, na kuna mwenzetu mmoja hapa mwenye baskeli anasukuma kwa baskeli, yeye ni mlemavu wa miguu, leo hajaja.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona, zote hizo ni changamoto tu za mazingira ya kwamba amekosa namna ya kufika, lakini anatamani afike, lakini amekosa namna ya kufika. Mara anakataliwa kwenye magari, hatuna mahali pa kuweka baskeli yako. Unaona bana, changamoto zipo nyingi tu, unaona, inakatisha moyo.
Inakuwa kidogo inakatisha moyo.
Alafu hao nao ambao wanatusaidia wanatakiwa wawe wenye moyo kabisa. Sasa kuwapata wote wafanane inakuwa ngumu. Sasa inakuwa ngumu kwamba wapatikane wa kufanana, kwamba huyu tumempata huyu, je, tutapata mwingine anayefanana na hiyo na huu moyo wa kutusaidia sisi?
Kuna ugumu.
Unaona, ndio hapo sasa mambo yanakuwa hivyo, tunabahatisha, mara wengine wanabaki, japokuwa siku huwa tunakuja wote hivyo hivyo.
Kundi kina jumla watu wangapi?
Tuko 7.
7.
Kwa hiyo hapa wapo wawili.
Oh. Sawa sawa. Dadangu, karibu sana ukae. Kaa hapo. Kaa hapo, kaa hapo. Mtazamaji unayemtazama hapa ni dada ambaye yeye ndo anasaidia katika shughuli za hapa. Naweza kusema ndo msimamizi. Nimekuta betri limekata moto, yeye alienda kulichajisha. Vipi? Umekuta umeme umekatika au imekuwaje?
Bahati mbaya nimekuta mabetri ya kukodisha yameisha.
Nilikuwa nazungumza na mzee wangu hapa mratibu, akanambia kwamba miongoni mwa changamoto ambazo mnakutana nazo ni pamoja na hii ya umeme kukatika, na ni betri kuisha moto na vitu vingine kama hizo. Wewe kama moja ya watu ambao mnasimamia katika kikundi hiki, ni njia zipi ambazo unaona zitasaidia hasa Kuepusha hizi changamoto na watu wakaweza kuwagusa kwa namna moja ama nyingine, au ni changamoto zipi ambazo unaziona mmekutana nazo kwa muda mrefu sana na mnawishi siku moja wewe kama miongoni mwa watu ambao upo katika kikundi hiki ziweze kutatuliwa na jamii ya Watanzania?
Kwa kweli hapa changamoto ndo inakuwaga ni hiyo ambayo mara nyingi tupo kazini ndo beti linakuwa linaisha linakata moto, afu unaenda kukodisha, unafika hapo ndo mabeti ya kukodisha hamna. Kwa hiyo inabidi turudi, hatuna namna nyingine ya kufanya, tunarudi.
Aliniambia mzee wakati wa kupanda magari kuna changamoto ambazo mnakuwa mnapitana nazo. Hili unalihendo vipi hasa? Unalichukulia vipi kwa upande wako wewe?
Yaani kwa upande wangu mimi kwa kweli naumia. Yaani jinsi tunavyopata shida kwa wenzetu juu ya usafiri, sio wote lakini baadhi ya makonda ndo wanatupa changamoto ya kunandia ya kupanda, yani jinsi ya kuwasafirisha. Lakini tunazimudu hivyo hivyo. Mungu ni mwema, anatusaidia kwa kweli.
Mwitikio wa watu unavyowaona labda wanavyopita hivi, unauonaje sasa wewe kwa upande wako? Unapotoa huduma kama hivi leo hapa Shekilango, wage na kuwaje mwitikio wa watu?
Kuna changamoto zake, kuna leo unaweza kupata, kesho unaweza kukosa, ndio inakuwa hivyo. Tunalizika na kile ambacho tumekipata.
Dada, ngoja niendelee kuzungumza nao hapa. Mimi nashukuru sana kwa majibu yako. Mama, nilikuwa natamani uzungumze na wanawake wenzako ambao wanakutazama sasa hivi. Uambie kipi ambacho unahitaji wakufanyie ama kipi ambacho unachokiona unapitia changamoto na unatamani siku moja katika kazi yako hii kiweze kwenda vizuri.
Mimi katika kazi yangu hii, kitu ambacho ninatamani kiende vizuri, ninaomba niishi tu maisha yale mazuri ambayo Mungu naye sielewi amepanga niishije.
Sawa sawa.
Lakini mimi kwa mawazo yangu ninaomba niishi maisha yale yenye kumpendeza Mungu.
Unatamani labda uajiri vijana, mzee aliniambia kuhusu changamoto ya usafiri asubuhi. Kipi kingine ambacho unaona kinahitajika zaidi?
Natamani hata mimi pia, yani ingekuwa tu sije namna gani vipi na mimi nipate gari, maana usafiri huu wote ndo unaleta shida.
Sawa sawa.
Ukishasafiri mwingine anakuambia, anakusukuma, anakuambia rudi ni mwenende mkapande ile gari ya mbele. Mara nyingine unapanda gari huku inatembea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani changamoto hiyo, yani unatamani na wewe kama ungekuwa na gari basi tushindane tu. Sasa Mungu naye hakuweka mipango kama hiyo.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Jana ilikuwa ni siku ya wanawake. Kwako wewe ilikuwa ni siku ya aina gani jana?
Jana ilikuwa ni siku pia ya wanawake kwangu. Ndiyo.
Ulichukuliaje kwa upande wako wewe? Kuna namna yoyote labda ulisherehekea watoto labda kufanya kazi zozote vile? Ilikuwaje kwa upande wako siku ya jana?
Kwa kweli nyumbani kule watoto tu tulistarehe, tulisherehekea, tukaa tuko nyumbani. Japokuwa mimi nilikuja kwa ajili ya changamoto ya kimaisha, kwa ajili ya kutafuta, lakini watoto niliporudi niliwaandalia chochote kilichoonekana na kusherehekea na kujua kwamba ni siku njema ya wanawake ambayo Mungu ameiteua. Ndiyo.
Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliungana na wanawake wenzake wa Tanzania kusherehekea siku hii ya wanawake, na akawataka wanawake muungane, muwe na nguvu, mfanye kazi kama vile unavyofanya hapa. Leo hii ukitaka kuzungumza na rais wako, una lipi la kumwambia Mama Samia?
Mama Samia, yani jambo la kwanza ambalo mimi ninapenda nimwambie, kwanza ni kutujali sisi walemavu, hususan wanawake. Kwa vile yeye na yeye ni mwanamke na sisi walemavu, kuna wanawake walemavu, lazima na sisi atutii au tuheshimu, atujali na sisi atutambue kwamba kuna uwepo wa watu kama hawa na wanaweza kupitia yeye. Na tunaahidi kwamba tunaweza tukiwezeshwa. Ndiyo.
Tunaamini rais ni msikivu, ana upendo na Watanzania na ili ataliona pia. Una lipi la kumwambia katika utendaji kazi wake labda?
Katika utendaji kazi wake ninaomba, ninazidi kumwambia kwamba aendelee kutujali, atukumbatie kwanza sisi walemavu na aiseminishe jamii yenye kuishi na walemavu, wanawake na wengine, ili nasi pia jamii itutambue Kwamba tunaweza tukiwezeshwa na jamii pia.
Asante sana mama yangu.
Asante.
Mzee wangu hapa tumekaribia kumaliza sasa. Ni lipi sasa ambalo kwa ujumla kikundi kizima natamani kuzungumza na Watanzania, yapi ambayo unahisi ukiacha tu changamoto zile ambazo umezitaja sasa, lipi sasa kama wana Glory Group mna lipi la kuambia Watanzania katika kazi yenu ambayo mnaifanya kwa wakati huu?
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba sisi kama unavyotuona bado ni wachanga, ndo tu sasa tumejiungaunga hivyo.
Naam.
Kama unavyotuona tunahitaji vyombo maalumu kwa ajili ya kuboresha uimbaji wetu.
Naam. Sasa.
Kama hapa hatuna maiki, hata gitaa yetu hiyo nayo pamoja na kwamba yani inatusumbua. Kwa hiyo kwa ujumla hatuna. Alafu la pili, mimi nafikiri kuna baadhi ya maeneo kwa kweli huwa haturuhusiwi kufanya kazi. Unaona, hata hapa tulipo kuna baadhi ya watu huwa wanakuja kutuzuia. Ila nashukuru kuna mdada mmoja sio alikuwa na askari sio ni wa nini, akasema kwamba akija mtu hapa mwambieni kwamba tumeruhusiwa kufanya kazi na askari.
Sawa sawa.
Unaona? Lakini kuna mama mmoja anakuja hapa anakuwa mkali. Yaani mpaka unashindwa kumuelewa huyu mama ni nini, tumemfanya nini labda. Yeye anakuja kwamba mnakuja mnatupigia makelele huko, sisi tokeni, kwani huko mnashindwa kuimbia huko mnakotoka huko. Yaani unashindwa kuelewa huyu mama lengo lake ni lipi. Unaona? Kwa kweli Watanzania tunawaomba upendo, ushirikiano.
Upendo. Naam.
Unajua kulemaa sio kwamba ndio utalemaa kila kitu utanani, unaona bana?
Utashindwa kufanya.
Utafanya, utashindwa kufanya. Hasa watu wengine tunawachukulia tu kama mambo wanaoyafanya, tunaona ni kama ya kawaida tu.
Sawa sawa.
Unaona bwana? Kwa hiyo na maisha na rais wetu tunachomuomba, maisha ya Mama Samia, dokta huyu, maisha yamepanda.
Mama Samia.
Naomba mama ajaribu kurekebisha bei zimepanda. Vitu viko juu mno kiasi ambacho sasa wengine tutashindwa hata kukidhi mahitaji yetu. Angalia tu, imagine kama kilo ya unga ni 2000 sasa hivi. Sasa mtu nitakula mimi au vipi? Halafu natakiwa ni balance kwamba mtoto wangu aende shule kesho.
Sawa sawa.
Nitabalance ipi ya kula? Nitafanyaje sasa? Namuomba Mheshimiwa Rais aliangalie kwa makini hili. Naamini kabisa serikali yetu ni sikivu, ijaribu kulitazama kabisa hili, linaumiza Watanzania ambao ni walalahoi.
Sawa sawa.
Unaona? Badala walao mtu aishi kwa dola 3 mtu hana, inakuwaje hiyo sasa?
Basi mzee wangu mimi nishukuru sana kwa kuwa na nyinyi siku ya leo. Mmezungumza mambo mengi. Watanzania wameburudika kila ambacho mmekionesha hapa. Tumalizie na hili. Mnapatikana vipi hasa sasa kwa watu ambao wanatamani waweze kuwafikia nyinyi na kuweza kuwagusa kwa namna moja ama nyingine? Kituo chenu rasmi cha kufanyia kazi ni wapi?
Sisi tuko Gongo la Mboto, ila tunapoamka asubuhi tunapanga leo tuende labda Tegeta, tuende wapi, tukapige labda Mnazi Mmoja au Kariakoo. Kwa kweli sisi huwa inategemea tu, lakini kusema kwamba eti tuna base mahali pamoja, hapana, ila makao yetu ni Gongo la Mboto.
Mawasiliano yenu yakoje?
Mawasiliano yetu kama namba hiyo niliokupa, alafu namba ya mwenyekiti ni 0684 94 25 13.
Unaweza kairudia?
0684 alafu 94 25 13.
Naam. Mtazamaji, alikuwa anazungumza na kikundi cha Glory Group. Hawa ni kikundi ambacho kinahubiri neno la Mungu, lakini Ni walemavu lakini hawajaamua kukaa kutulia na kuweza kuingia mtaani kwa ajili ya kuomba. Wao wameamua kufanya kazi. Angalia kile ambacho wanafanya hapa. Nimezungumza nao mengi, wametoa mahitaji yao. Hii ni story yangu. Tumezungumza nao hapa, wametupa story yao ya maisha yao na namna ambavyo vile ambavyo wanafanya kazi. Jina langu ni Victor Madaha, nyuma ya kamera ni Lil CK. Hii hapa ni Bongo Plus TV. Bye bye.